Ukisema mi Yanga, mi mwananchi, mi kindakindaki, umekaa nyumbani. Dar es Salaam ina watu takriban milioni 6 mpaka 7, almost 4 million ni wanashabikia Yanga. Watu 50,000 ni karibu asilimia labda moja mpaka mbili. Tunashindwaje kwenda kujaza watu ya washabiki wa Yanga? Yani 1% au 2% ya washabiki wa Yanga wa Dar es Salaam wanautapisha ule uwanja.
Ndio.
Tutakuwa ni watu wa ajabu sana. Tupo hapa kusaidiana na wenzetu kuhakikisha kwamba kesho watu zaidi ya 50,000 wanakuwepo uwanjani na inshallah watakuwepo.
Ndio.
Baada ya hapo tuachie benchi la ufundi.
Ndio.
Mimi naamini coach, unajua Yanga ina style sasa hivi imekuja nayo, sijui kama mnaizungumza wachambuzi.
Hebu ipi hiyo? Tupe, hebu tu.
Yanga sasa hivi imeacha ile pasi nyingi kwenye eneo lao. Zamani hapa wakati ule nyuma tulikuwa tukicheza sana pass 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 pass, tukikuseti taratibu.
Ndio.
Sasa hivi setting yetu sisi 1 2 3 tuko kwako. Timu inakimbia sana, na ndio maana utagundua kocha wetu alisisitiza sana swala kwamba lazima tutengeneze fitness ya wachezaji, kwa sababu Yanga dakika 90 wanakimbia. Namuona Dube siku hizi mara dakika 2 yuko nyuma, Azizi yuko huku, timu nzima inakimbia. Ndio ile inasema slogan yetu ya gusa, hatuhitaji kusema mbwembwe nyingi.
Gusa achia.
Yaani kocha Amorim katurudisha katika mfumo wa kiasili wa Dar es Salaam Young Africans. Yanga pasi 3 4 wako kwako, hiyo miaka na miaka.
Watu wako kwako.
Sasa hivi tumerudi kule kule, ndio maana timu zinapata tabu sana. Sasa hivi 5 5 4 4 zimeanza kutamalaki. Na kesho Mazembe wakae vizuri. Mimi sio mtabiri, najua tutashinda, idadi sijui ya magoli, lakini wakae vizuri.
Wakae vizuri.
Wakikubali goli la kwanza ndani ya dakika 15 za hafu ya kwanza, kutakuwa na mauaji pale, maafa, tutapiga 4 5 wale.
Bwana.
Oh, watu wana hii mechi kesho zaidi ya duo dai mauli.
Ni kweli.
Tukidraw tu sie tuko tumebaki kwenye ligi hapa na Mapinduzi Cup.
Nje.
Sasa tutakubali sie Yanga tole first round. Lazima twende group stage kwa maana ya quarter finals.
Finals. Ndio. Bana, mmemsikia Haji eh?
Naam.
Na ni kweli, unajua hii mechi ya kuamua kama alisema ni kufa na kupona.
Yes, kwa misimu yao mitatu ya karibuni Young Africans wamekuwa wakizichanga vyema karata. This time mpaka kufikia kwenye raundi ya tatu mna alama moja peke yake, rekodi ambayo ni mbovu zaidi kati ya vilabu vyote 16 ambazo zipo kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa, na tayari joto na pressure zipo juu kwa kiasi hapo. Wao wachezaji mnavyowaona nyinyi viongozi mnavyowaona ndani ya kambi, hili joto la nyinyi wanayanga mnavyowatazama wachezaji kule Avic Town, hii mechi ambayo ndio inaenda kuamua baada ya duru ya kwanza kukamilika, alama moja peke yake, wachezaji wenyewe wanautaka mchezo ama tayari pressure imeshawagubikwa ndani ya mioyo yao?
Nyinyi wana Yanga wenyewe, maana nyinyi ndio mnaongea na wachezaji.
Mimi sikwenda kambini.
Ndio.
Unajua mimi sio sasa hivi part ya uongozi wa klabu ya Yanga. Nafanya hivi kwa sababu ya nafasi yangu kushawishi wenzangu wajae uwanjani.
Ndio.
Lakini bado huwa nazungumza sana na wachezaji kwa njia ya simu. Baada ya ile mechi ya mwisho tulioshinda, nikaambia hizo zote tuziweke pembeni, mmoja mmoja, wote wachezaji karibu wote, hasa mnawajua wakubwa wote, nimezungumza nao.
Ndio.
Hata leo mmoja wakati nakuja huku nimemzungumza naye, nikamwambia hivi tunaenda, nikamwambia mimi naenda Wasafi saizi kupush watu waje, nyie huko kambini hali ikoje? Yaani ile kwa sababu unajua unaijua timu kutokana na mawazo na anachokwambia wachezaji. Anasema bwana hapa, yani mpaka tunapozana jamani, tusipanie sana. Wachezaji sio tu wanaitaka hii mechi, wanakwenda kushinda kesho. Mimi nakwambia tumewaona Mazembe wakiwa kwao, ile mechi ilikuwa ni bahati kwao kupata sare. Of course tumesawazisha mwishoni, lakini tumewazidi kwenye possession, shots on target, shots off target, tumewazidi kwa kila kitu, nao akiwa kwao. Na pale ndio kwanza timu inaanza kurudi. Unajua pale tumetoka kupoteza mechi tatu.
Ndio.
Sasa hivi timu ishapata ile momentum, wachezaji na coach washajipata.
We bwana wewe.
Bwana we, swala la nabii Maulidi wale kesho, ninavyoiona spirit ya wachezaji, ninapoiona ari ya, unajua Yanga sisi tuna bahati moja. Yanga moja, Yanga yenye umoja haifungwi.
Ala.
Huwa nawaambia watu miaka yote Yanga aliopoteza ubingwa wa ligi kuu au aliokosa kuchukua ubingwa au akafungwa na wapinzani wetu au watani wetu wa jadi, basi ndani ndani mule kulikuwa na vichukuchuku, vichakachaka, vichekecheke, vichukucheke, lakini sasa hivi hamna.
Ndio.
Hapa katikati nilikuwa namsikia kuna mzee mmoja anasema sema, nikamwambia huyu, hebu mwambieni watu wakati mwingine mnawaita tu, wanapenda Waswahili hawa kuombwa ombwa hivi basi mna lose nini? Hatutaki kuona mitandaoni huyu kasema hiki, huyu kasema hiki. Twendeni na umoja. Umoja ndani ya kikosi cha Yanga utatufanya kesho tupate ushindi, na upo, na insha Allah tutashinda, watu watajaa, na nyie Wasafi mnatusaidia sana kupushi mechi na vyombo vingine vya habari. Bila washabiki, bila kuwazomea Mazembe, bila kuhanikiza ushindi pale, hatutoboi. Silaha yetu kesho ni washabiki.
Inshallah na mtaenda kupata ushindi.
Amin.
Bahati nzuri Haji Manara, wewe ni mmoja kati ya watu ambao kwenye duru za mpira wa nchi mpo muda mrefu sana. Na kama ulivyosema Young Africans huwa kupoteza mechi ni swala linalotokana labda kuwa kuna figisu ndani ya timu yenyewe. Hapa katikati kwenye takriban mechi 7 mlipokea vichapo 5 vya karibuni. Nini hasa ambacho kilichokuwa kinasababisha klabu yako kuwa kwenye hali ya sintofahamu namna hiyo?
Ngoja nikwambie, sometimes lazima upite katika mapito tuliyoyapita sisi katika msimu huu. Unajua hizi klabu hizi au huu mpira ukishinda mfululizo baadaye unajiona kama dunia imeumaliza hivi. Siku moja nilimsikia mshabiki wetu mmoja kwa nia njema tu ya yule ufuasi na ushabiki umemjaa, akasema tuletewe malaika tena muomba Mungu.
Ndio. Ah, bwana we.
Nikaona huyu sasa wao ndo wanatutiaga mikosi hao. Basi baada ya mechi ile, mechi mbili tulizofuata, wakati mwingine lugha tu zinaweza kaumba
Kwamba Young Africans sasa wacheza na kina Jibril
hamna timu ya kucheza nayo. Kwa hiyo zile lugha zinaumba, lakini hazitokani na kwamba kukufuru, ni ule ushabiki na kutamba. Sasa lazima tuchuje maneno ya kusema wakati mwingine, lakini na sisi tunajifunza. Umeona Man City mimi mwaka huu yes, nilikutana na mshabiki mmoja wa Man City, aliniambia maneno akasema, toka dunia imeanza haijatokea klabu au timu ya taifa inayocheza mpira wa kuvutia na yenye uwezo wa kushinda kila mchezo zaidi ya Man City. Akasema ni zaidi ya Giants of Brazil 1970s, akasema ni zaidi ya Dream Team ya Barcelona 90s, akasema ni zaidi ya AC Milan ya 80s, akasema ni zaidi ya Holland the Orange ya Johan Cruyff ya 70.
ya miaka 70.
Sasa nikamsikiliza akasema ni zaidi ya timu ya Messi ya Xavi Iniesta. Hii timu haifungiki. Mwaka huu tunamaliza unbeaten. Sasa hivi washafungwa mechi ngapi? Sasa na sisi tuli bahati mbaya, kuna siku moja nikamsikia shabiki mmoja kwenye group letu la WhatsApp la Yanga anasema Yanga ni zaidi ya Al Ahly, zaidi ya Raja, zaidi ya Mamelodi. Nikasema astaghfirullah, astaghfirullah. Kweli ni bora sana Yanga, lakini tusifike yani ujue msifikishe mahali mkajiona nyie tayari mshamaliza dunia.
Ndio.
Kwa hiyo vipigo vile vitatu na kuhakikishia vimetukumbusha kwamba bado tunahitaji kupambana kuhakikisha tuna maintain hali yetu.
Vilikuwa vinawakumbusha.
Vile vilikuwa ni sign. Sign ile imekuja maksudi, ilikuwa sababu yake. Na ndio maana sasa umeona baada ya pale tumerudi katika hali nzuri, watu wamejitambua, tunacheza na timu, hatujali hii timu ndogo, hii timu kubwa. Juzi tumecheza na timu moja hapa ile Fountain Gate. Mchezaji mmoja akisema bana, mimi na Yanga hawana tunawapasua porojo porojo Wachezaji wetu hawakujibu chochote, hawakusema chochote, wakaenda kumuonyesha uwanjani.
Kama tunafanya mazoezi.
Ndio timu kubwa zinavyofanya. Akachukua hamsa tuliofunga, hamsa salawat, tukaagana naye vizuri, na nadhani atakuwa anaheshimu club kubwa kama hizi. Lakini nikwambie, kupoteza zile mechi mfululizo ziliturudisha katika mstari.
Pengine tusingepoteza mpaka sasa. Pengine tusingepoteza mpaka sasa, tungekuja kuharibikiwa mwishoni. Bora tulivyoharibikiwa pale mwanzoni, tumejipata, unajua Yanga sasa hivi goal difference tuko sawa na wanaongoza.
Yeah.
Wiki tatu tu nyuma, tofauti ya goal difference ya Yanga na wenzetu ilikuwa yani mpaka unajiuliza imekuwaje, lakini sasa hivi goal difference tuko sawa
Mnalingana na mkiwa mna mabao mengi ya kufunga.
na bado sisi tuna mabao mengi.
Lakini pia Haji Manara, kuna vitu vili hapa naomba unisaidie. Moja, kuna sintofahamu kubwa iliyokuwepo baina ya mahusiano yako kikazi na kocha aliondoka Miguel Gamondi. Kuna maneno mengi kwamba hamkuwa na maelewano ya karibu baina yako wewe na mwajiri mwenzako wa Young Africans wakati ule pale. Hiyo nafasi ya kwanza. Lakini la pili, tangu kuondoka kwa Gamondi na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi, mfano Kibwana Shomari, lakini mara baada ya Gamondi kuondoka, Kibwana ameongeza game yake na timu inacheza vizuri na wanapata matokeo. Je, moja, wewe mahusiano yako na Gamondi, lakini la pili, tangu kuondoka kwa Gamondi inawezekana hawa wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi ndio wanapelekea timu sasa hivi imejipata na kupata ushindi mfululizo wa vipigo vizito namna hiyo.
Mimi na Gamondi hatukuwa na shida personal. Yaani kusema kwamba tuna shida binafsi, hapana, hapana, hapana. Mimi sijawahi kuwa na shida na coach kwenye timu. Challenge ya baadhi ya makocha, timu ikishapata sana mafanikio anakuwa star kuliko au anataka kuwa star kuliko wachezaji. Kitu ambacho yani anakuwa yeye ndio star namba moja.
Kwa nini dhambi?
Coach katika timu huwezi kuwa star namba moja. Sasa ukinambia kwanza Gamondi ni kocha mzuri technically. Yanga ilikuwa inaburudisha wakati wake, lazima tukubali. Yanga ilikuwa inaburudisha, lakini ulikuwa unaiona timu ina flop siku hadi siku. Sasa mimi sikuwa katika maamuzi yaliyobariki au yaliyotaka aondolewe, lakini lilifanyika. Mimi ukiniuliza maamuzi sahihi wakati sahihi. Watu wengi wanasema, hata babangu jana usiku nyumbani ananiambia, unajua nyinyi na nyinyi mlikosea sana, yule Gamondi bwana, mngeacha kwanza tuende naye katika Champions League, mumwite, mzungumze naye, mumueleze mapungufu yake, twende katika. Na watu wengi wanasema hivi. Lakini ukiona maamuzi kama yale yanafanyika Maulidi katikati ya mashindano, ujue uongozi uliona jambo kubwa sana lenye maslahi, kwa sababu uongozi hauwezi kufanya jambo lolote lisilokuwa na maslahi kwa klabu. Kwa hiyo mimi naamini yalifanyika maamuzi sahihi.
Ndio.
Swala la kwamba kina Kibwana kupata nafasi na wachezaji wengine, kila kocha akija anakuja na mfumo wake. Unajua Kibwana ana staili moja nzuri sana, watu hawamuoni vizuri labda au hawaelewi. Kibwana ni mchezaji ambaye ili umpite lazima ufanye kazi. Siku moja nilikuwa nataniana na huyu Morrison, anaambia katika mabeki niliopata kukutana nao wabishi, wabishi, ving'ang'anizi, mpaka umpite useme shughuli ni Kibwana.
Ving'ang'anizi.
Kibwana ana ile ari ya kupambana. Kocha huyu mpya anaiona nadhani mazoezini ile spirit yake, anaitamani kwenye mechi, na Mungu akamkamatia mluguru yule, kila anachokifanya sasa hivi ni perfect. Wakati mwingine unakamatiwa tu, ana spirit, anacheza vizuri, ana overlap kisasa, sehemu ya cross. Unajua Kibwana hana mambo mengi, hana mambo mengi, anacheza basic football ambayo ndio inamsaidia.
Anacheza basic.
Ndio maana ni mara chache sana kufanya makosa. Wachezaji ambao hawana mambo mengi, Kibwana hamtafuti wingi ampige chenga au mchezaji, hamtafuti, ije tu ile chenga. Yeye akipata kapasia, sehemu ya kukaba anakaba, sehemu ya kutoa mpira urushwa anarusha. Yani anacheza basic football ambayo makocha wengine wanawapenda. Unaona Gary Neville, Gary Neville inasemekana katika miaka yote aliyocheza amehusika katika magoli 9 tu, miaka afikia kacheza zaidi ya miaka 15.
Yeah.
Hebu imagine. Lakini Ferguson hajawahi kumwaka nje Gary Neville akiwa mzima, labda anapumzisha wachezaji mechi zote mpaka akawa captain baada ya kuondoka Roy Keane, kwa sababu yeye anapasia sehemu ya cross, that's it. Sasa ndio huyo Kibwana.
Swala kwamba anatumika sasa hivi, kipindi kile ya kuwa anatumika ni maamuzi ya makocha. Kila kocha hujua wakati mwingine, na kuna kocha anaweza akakuona tu, kwa mfano hata sisi binadamu, kakuona tu Maulidi wewe nikakuangalia basi tu nisikupende, uje nikosea. Inatokea, sisemi kwa Gamondi, lakini inatokea.
Ndio.
Kuna kocha anaweza akakuona sema mtoto simpende, kifupi fupi kinakuja kuja hapa kinazunguka zunguka. Wakati mwingine binadamu inatokea. Lakini hata hivyo sijui kama kesho coach atafanyaje kati yake na Kwasi, lakini uzuri Boka yupo, Baka yupo, Brigadier General yupo vile vile, Job wako kina Aucho, wako kina Mudathiri, Pacome, Azizi. Umeona Chama ameshaanza mazoezi madogo madogo, sijajua leo maana saa 5 hii saa 6 kuna kikao cha makocha,
Ndio.
Yeah.
tutasikia ripoti yake kwamba nani na nani atakuwepo.
Na mimi nilikuwa na swali hapa ambalo linaweza ikawa liko nje kidogo ya mchezo wa kesho. Ulisikika ukizungumza kwamba mahusiano yako na president wa Yanga Engineer Hersi Said ni kama vile hayapo kama zamani, na hata kupigiana simu ilikuwa ni kwa muda kidogo hamjazungumza. Sasa moja kati ya kitu ambacho umezungumza hapa pia kwamba ni muhimu kwenye timu hususan ya Yanga ikiwa inahitaji matokeo ni umoja. Sasa watu wanataka kujua kwamba kwa sasa hivi mahusiano yako wewe na president wa Yanga.
Ndio maana niko hapa shekhe, mahusiano yetu ndio maana niko hapa. Sawa shekhe?
Kwamba mpo bulbul.
Yani nipo hapa kwa sababu sio tu na Hersi au na uongozi na management, tunashauriana, tunafanya kazi ya kuhakikisha Yanga inasogea mbele. Interest yetu ni Young Africans. Mimi sifanyi kwa sababu ya maslahi yoyote. Mi raha yangu na wenzangu klabuni ni kuona kesho kwanza tunashinda, lakini tunapata watu wengi pale uwanjani. Ndio maana tukasema wote kwa pamoja, kila mtu katika nafasi yake, uwezo wake, ushawishi wake, ajitokeze aende akaisemee Yanga kwa wiki hii. Sio kwamba mimi nimerudi kwa msemaji wa Yanga. Hapana. Mimi huwa nafanya kama vile wakati mwingine timu ya taifa inapokuwa inaniomba nishiriki katika mambo ya hamasa. Sio kwamba mimi ni msemaji wa TFF au msemaji wa timu ya taifa, lakini nafanya kama Mtanzania na hii nafanya kama mwana Yanga. That's it. Na ni wajibu, sifanyi kwa yani kwamba ni wajibu wangu, klabu yangu. Tusipesema sisi tukasaidiana na wenzetu wasemaji na maafisa uhamasishaji, mambo hayaendi. Ushirikiano katika jambo lolote ndio linastawisha. Kwa hiyo mimi unajua wakati fulani inatokea, mi rafiki mkubwa wa Nasibu, lakini tuna muda hapa katikati, sio kwamba tuna ugomvi personal, lakini tuna muda kutokana na ishtighali za kidunia. Ye mara yuko Faransa, mara mimi niko Kazimzumbwi, unajua. Kwa hiyo lakini bado ndugu yangu, likitokea jambo ambalo tutasema hili namhitaji Nasibu au yeye atasema hili namhitaji Haji, lazima atanitafuta, ataniambia bwana kaka, kuna hiki na hiki, lakini hatuna maana kwamba kwa hiyo
Mmekosa.
Ilikuwa ni mpishano tu kutokana na shughuli za kila siku.
dunia haya watu wana
Lakini Manara, kuelekea mechi yenu ya kesho, siku za nyuma kidogo ama misimu miwili iliyopita, Young Africans mlikuwa mna utamaduni mmoja, hasa viongozi wa kuchagiza mashabiki kujaa uwanjani, ikiwemo kulipia tiketi. Makamu wa Rais Arafat alikuwa na hiyo desturi, ananunua tiketi kadhaa. Lengo hasa tukawa tuna assume kwamba Young Africans wanatambua umuhimu wa kuvuka hatua moja kwenda nyingine, na wakivuka hizo hatua kuna mapato pia wanayoyapata kutoka kule shirikisho la soka barani Afrika CAF. Ndio maana waoni ubaya kusacrifice kiasi fulani cha pesa kuwalipia mashabiki. Huu msimu tangu umeanza, hizo operations za kulipia mashabiki hatujazisikia. Young Africans tayari mna jeuri ya kuassume kwamba kesho mnaenda kujaza uwanja Pomoni pasipo kuwalipia mashabiki wenu, ama nini hasa kinachowapatia hiyo jeuri ya kuona kwamba mnaweza mkabadilisha utamaduni?
Tulijaza viwanja viwili bila kulipiwa mtu hata mmoja, mechi ya wiki ya wananchi, kama unakumbuka vizuri.
Naam.
Unajua ile kina kitenge hamuisemi semi, yani mnaichukulia kitu rahisi. Haijawahi kutokea Tanzania wala Afrika Mashariki, haijawahi kutokea. Ni rekodi kama wengine watakuja kufanya, lakini walioanza ni Dar es Salaam Young Africans.
Ndio.
Hakulipiwa hata mtu huyu.
Mmoja.
Tukanataniwa hamjazi uwanja mpaka watu wanywe supu, tukavijaza viwili kwa siku moja bila watu Kununuliwa tiketi.
Bana.
Tunaweza, tunajaribu kila mwaka mnakuja na plan tofauti tofauti. Ile plan ilikuwa ni kwa ajili ya mwaka jana, kina Ghalibu, Arafat, sisi wote, hata mimi, Hersi, watu wengi walikuwa wananunulia tiketi, mabenki, mataasisi, SportPesa na nini. Sasa hivi tumebadilisha huo mfumo.
Bwana, mnakuja na mfumo mpya.
Tunakwenda kujaza watu 50,000, hatununui hata tiketi moja. Kama tukinunuliana ni ile binafsi. Mimi nina washabiki leo nataka nifanye kwenye social media platform zangu. Kuna challenges nitakuwa nawauliza. Nimetenga ni ticket 1000 kwa wale watakaoshinda, ni challenges
Utamwaga ticket?
Ticket 1000.
ambazo nitawanunulia washabiki wa klabu yangu.
Ndio.
Ukijibu swali fulani, ukipatia, watu wangu watakwambia andika namba wapi upate tiketi yako. Kwa hiyo tutafanya hivyo, hatutatoa hela. Kwa hiyo hiyo sasa sio kununulia watu tiketi. Hiyo ni challenges kuelekea mechi ya kesho. Labda tutauliza swali la jibu kwa haraka. Godwin Aswile alicheza Yanga mwaka gani? Miaka gani? Yaani labda hilo swali gumu. Kwa nini Gen Z, mnaita nini? Gen Z.
Gen Z, yeah.
Nitakuuliza swali. Labda Pacome Zouzoua kabla ya kucheza ASEC alicheza timu gani? Maana ndio mshabiki lazima uwe hivyo. Au Gamondi kabla ya kuja Yanga alifundisha timu gani?
Alifundisha
Au Hersi alipokuwa kijana alicheza timu gani hapa Dar es Salaam? Alipokuwa bado mvulana anacheza. Rais, maswali kama hayo. Kwa hiyo atazoa tiketi 1000 kwa ajili ya kwenda kuonyesha support. Na nadhani wengine nao watu wengine waige. Hii ni katika hamasa tu. Unajua leo nataka nchi Maulidi leo na kesho
Izungumze kimoja tu.
izungumze kitu hiki. Dar es Salaam Young Africans mechi ya kesho. Tumwaita wasanii wakubwa wote wanaoshabikia Yanga mchana wa leo. Unajua Yanga ina 90% ya washabiki. Takula nao mpunga klabuni mchana wa leo.
Bwana, mnautandika mpunga.
Ndio nitautandika baada ya kutoka Juma, nitakutana na washabiki, macelebrity wakubwa wote wa nchi wanaoshabikia Yanga. Tutakula pamoja, tuwaombe kwa unyenyekevu nao waipushi mechi. Leo wanayo nafasi. Unajua mtu kama Ray Kigosi, mtu kama Shilole akipost akiwaomba wana Yanga, Batuli, sijui Jimmy Mafufu, sijui Hamisa Mobetto. Na nikitoka hapa nitapita kwa Nasibu hapa. Nataka nimrekodi hapa. Aseme kitu kwenye mechi ya kesho.
Ndio.
Nitapita kwa Harmonize, waseme kitu. Hatuwezi asi Yanga. Mara ngapi wanajivunia kwenye Yanga?
Nao ni Yanga.
Sasa Yanga na sisi tunataka tujivunie kupitia wao kupushi mechi. Tutumie kila silaha tulionayo kuhakikisha 50,000 people wanakuwepo pale.
Barua kinachofuata kwa upande wa Young Africans ni dhidi ya TP Ngradama Mazembe, ni hapo kesho weekend hii tarehe 4 mwezi wa kwanza 2025. Mchezo wa kwanza kwa mwaka huu 2025 kwa upande wa Young Africans ni ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya TP Mazembe, ambapo kubwa zaidi ni gusa achia twende kwao, ambao Yanga wanahitaji kuifanya kwa Mkapa kuhakikisha kwamba TP Mazembe hachomoki kwa namna yoyote ile, kwa namna ambavyo Yanga wanahitaji matokeo ya ushindi katika huo mchezo. Inachagiza zaidi kuona nini hasa kitaenda kufanyika, lakini kubwa zaidi pia Haji Sunday Manara aliyewahi kuwa afisa habari wa Yanga ambaye kwa sasa ni mwanachama wa kawaida wa Young Africans amefunguka mengi zaidi kuelekea huo mchezo, kubwa zaidi akisisitiza kwamba umoja ndio unaweza kufanya timu iweze kufanya vyema na makubwa zaidi, ndio kitu ambacho yeye anakitazama kwa kiasi kikubwa Haji Sunday Manara, na ameweka wazi nini hasa kinatakiwa mashabiki kujitokeza kwa wingi na namna ambavyo Yanga sasa hivi ipo kwenye hali nzuri ya kufanya makubwa zaidi. Ukitazama kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, ubora ambao waliouonyesha, mwendelezo mzuri, na hivyo wana matumaini makubwa kwenda kufanya vizuri zaidi kunako mchezo dhidi ya TP Mazembe. Kubwa ni mashabiki kujitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba wanaujaza uwanja wa Mkapa na kuwapa hamasa wachezaji ili waweze kufanya vizuri zaidi. Mahusiano yake na Uongozi wa Yanga kwa sasa ameweka wazi kwamba yako vizuri na kila kitu kiko sawa kwa upande wao. Tuambie maoni yako kuelekea mbungi hiyo ya kukata na shoka ni Yanga dhidi ya TP Mazembe. Maoni yako ni muhimu, lakini kubwa usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.